Sio ajabu. Kwa hiyo ajabu ni kwamba timu wachezaji wetu wapya wanatuonyesha uhai wa Simba ambayo tunahitaji. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, awalinde wachezaji wetu. Leo unaona ngoma zinapigwa mpaka saa hizi, ni kwamba watu wamefurahi. Hatujafurahi tu kwa matokeo, lakini kandanda safi, mpira mzuri, timu nzuri, wachezaji wamejitoa, wamepambana. Yaani leo tumepata vitu viwili, tumefurahi na tumeburudika. Yaani ile kale kasimba ketu kama maziwa na asali kanaanza kuja sasa. Na sisi kama mashabiki tunawaomba wale wote ambao wanahisi wao wana machungu sana na hii Simba wapunguze viherehere. Sasa katibu ketu kanahitaji utulivu sasa hivi. Tunahitaji utulivu kwenye timu yetu kuanzia ngazi ya viongozi mpaka kwa mashabiki. Waache wachezaji wapambane. Tuna mechi tarehe 13, lakini pia tuna Ijumaa, Jumamosi. Jumamosi basi. Tuna mechi Jumamosi. Kwa hiyo
Kwema. Haraka.
unajua sisi mashabiki kama kuku pia sasa hivi tunasahau majina.
Mwaga mchele unakuja tena.
Nafikiri hichi ndio ambacho sisi mashabiki tunataka. Hamna kitu chochote ambacho tunahitaji. Yaani Simba haihitaji, sisi mashabiki hatuhitaji mishahara. Leo tunapiga ngoma, tunafurahi, tunaimba, nauza gari langu nikaione Simba yangu. Sijui unanielewa? Hichi ndio ambacho mashabiki tunakihitaji. Hatuhitaji vitu vingi, sijui unanielewa? Kwa hiyo tunashukuru kwa timu ambayo imecheza. Sio mimi sizungumzii ushindi kwamba tumemfunga KMC sasa. Tumefunga KMC iwe sasa ndio shit, yani ndio watu hawanywi maji.
Mafunzo.
Namna ya performance ya wachezaji wetu wapi ambao tumewasajili Shadogo. So good.
Umeongea kizungu.
Nimewabusu, nimesindikiza na kizungu kwamba nimemaanisha.
Ehe, na kizungu.
Na naomba tunatoa rai hili nitalizungumza kwenye kila interview. Jadu katimu ketu kameanza kupata utulivu. Kale kasimba ketu kamaziwa, kwa asali na maziwa kanaanza kurejea. Chonde chonde. Nyie mnaojifanya mna uchungu sana na hii Simba kuliko akina Mzee Dalali ambao ni waasisi wa hii Simba na wazee wengine, msijifanye mnaijua hii timu. Hatutaki makelele. Tushachoka, tushaongea, tushamalizana. Achaneni na masuala hata ya hiyo transformation sijui.
Tajiri kauliza iko wapi transformation imefikia wapi?
Bwana, sisi hatutaki hayo. Wao walumbane huko, sisi watupe raha kama hizi. Sijui umenielewa. Sisi hatuna shida na kiongozi yoyote.
Wakiulizana maswali
Sisi hatuna shida na waulizane huko wenyewe, wajibizane. Sisi sio shida zetu. Wapambanishe na waandishi wa habari, waongee, wamalize. Sisi hatutaki kupata pressure. Katimu ketu wakaache. Sijui umenielewa. Katimu ketu kanahitaji utulivu, wachezaji wanataka utulivu, timu inataka utulivu. Tuna mechi tarehe Jumamosi, tuna mechi hiyo tarehe 1 hiyo. Sasa hiyo sasa naitaka. Hiyo tarehe 1 naitaka sasa kwa sababu itakuwa Valentine Day vipi sasa?
Valentine Day, siku ya wapendanao.
Tarehe 1.
Hao wanataka tarehe 1.
Eh.
Sidi ya mtani. Wewe unataka dabi.
Naitaka sasa kwa sababu
Mimi nikajua nataka hii ya kumalizana na Malieni.
sasa hii si mechi hii ya kurelax. Hii ya heshima yetu tu. Tunaenda tunamaliza zetu na vipointi vyetu 5, tunatulia zetu. Hiyo ni kulamba. Unaenda zako dukani unachukua pamba kali, una ulamba, unanukia marashi makali, unaenda kumwangalia Lwemba, unaenda kumwangalia yule jamaa anapiga visigino, mkaka mmoja mrefu ameenda hewani, ana kichogo.
Alafu Jumapili unamwangalia mtani. Anicet Oura. Anicet Oura.
Huyo huyo ameenda hewani, alafu kuna mwingine yule alisema sijui amevaa nini yule.
Libasse Gueye.
Na shanga zinalipa kaka. Kuanzia kesho shanga zinaanza kupandishwa bei. Kafunga?
Funga na amehusika
Kafunga?
Na ndio maana of the match.
kwenye goli lingine.
Umeona? Nguvu ya shanga. Mama yangu mwanamke nakwambia. Yaani shanga ya Libesa anaitwa nani?
Gueye,
Base
Gwai. Hebu nipe jina fupi bwana.
Gueye. Okay, basi tumuite Libasse Gueye.
Hilo pia refu tumuite tu
Basi tumuite Gueye.
wanamuita LG.
Geye. Huyu kataja nini? LG Geye. Sio umenielewa? Kuanzia kesho wauzaji wa shanga wote wapandishe. Kwa sababu zinalipa. Bwana na mashuti. Kama namna ile basi endelea kuvaa shanga 200. Hakuna, aongeze idadi ya shanga kama ni vile.
Aongeze idadi.
Aongeze idadi kaka. Aongeze idadi, endelee kutupa raha wanasimba. Sisi hatuna ugomvi na mtu yoyote. Sisi unajua, unaona hapa leo tumekaa. Umeona ngoma zimepigwa leo karibia Karibia lisaa kutoka mechi imeisha. Hichi ndio ambacho sisi tunataka mashabiki. Sisi hatutaki hela za mtu. Sisi hatutaki chochote, tunataka furaha. Mimi nishakwambia Jadu, mimi naweza nikasimama hata masaa 24 kama viongozi wangu watanisajilia wachezaji wazuri, timu itapata matokeo mazuri, performance ya timu itaonekana. Nitasimama na utulivu, nitasimama masaa 24 nikiwasifu viongozi wangu. Sio, umenielewa? Wala hatuhitaji nguvu. Ni simple kama hivi. Haya, hapo unatumia nguvu gani leo? Leo unapiga makofi, unasema wachezaji wetu ongereni, wakae vizuri, wachezaji wapewe chai kwa wakati, walale kwa wakati, waende mazoezini kwa wakati. Chonde enyi wenye viherehere na hii timu, ninawaonya, nawaambieni katimu ketu kanataka utulivu. Acheni kujifanya nyinyi mna uchungu mno. Hebu tuachieni kwanza, tuacheni tukaone kasimba ketu ka asali na maziwa. Na tarehe 1, nilisema tarehe 1 mbali, sasa hivi naona karibu.
Kwa nini?
Nilisema karibu, sasa naona mbali, kwa sababu sasa unajua wewe yule Ruemba kumuona hapa mpaka lini tena?
Sasa hivi unaona mbali. Wataka ifike mapema.
Jumamosi.
Mpaka Jumamosi.
Haya, yule bwana Visigino inatisha hivi. Kama tukiendelea hivi kaka, tusipopigwa mazongo. Wewe unajua zongo bila shaka. Mazongo, watu wasipotuandama andama, watu wasipopiga piga makelele tantalila, kaka, hii Simba itakuwa na balaa. Mama yangu nakwambia.
Yule Kibabage kala nini yule?
Kabadilika. Hamna.
Anafanya pressing ya
Yaani sio kama Visigino, mimi nitamuita tu Visigino bwana wale.
Anicent Oura. Tumwite Oura.